Uwajibikaji unaanza na uzalendo. Ukiukosa uzalendo wa kweli, huwezi kuwa mwajibikaji kwenye eneo lako.
Kitu kingine kinachopelekea ni ukosefu wa rasilimali wezeshi kwa wadau. Wewe leo hii mdau unamtuma akatangaze kuhusiana na kupambana na rushwa, hana rasilimali wezeshi, hana pesa za kumfikisha anapoenda kupeleka hiyo elimu, anaendaje? Unaniambia uzalendo? Haiwezekani.
Muuliza kwamba je, kabla ya katiba makosa yalikuwa hayafanyiki kwa sababu vitabu vya dini vilikuwepo?
Asante.
Jibu langu ni kwamba kwani hizo sheria zimetoka wapi? Hizo sheria zimetoka wapi? Sheria zote zimetoka katika dini, lakini sio dini, lakini sio sheria kuzalisha dini. Maana sheria zote zilizoandikwa katika Biblia Takatifu na Qur'an Takatifu zilikuwa ni kabla ya Kristo. Asante.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, hao ni baadhi ya washiriki wa mdahalo uliohusu madhara ya rushwa, matumizi ya dawa za kulevya, haki za binadamu na utawala bora kwa shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu vilivyopo jijini Dodoma. Akifungua mdahalo huo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene alisema lengo la mdahalo huu ni kupeleka ujumbe na kuelimisha wengine katika jamii kuhusu madhara ya rushwa, matumizi ya dawa za kulevya nchini, haki za binadamu na utawala bora.
Niwapongeze taasisi zote, madawa ya kulevya, haki za binadamu na taasisi ya rushwa kwa mashirikiano haya mliyoyafanya na kuhakikisha kwamba tukio hili linaendelezwa na linaendelea kuleta mwangwi kwa wengine wengi, ikibidi sio tu kwenye mkoa kama alivyosema mkuu wa mkoa, ni kwa vile yeye anazungumzia mkoa wake kwamba sasa wilaya zote zifanye hili, lakini mimi nadhani kwa nafasi yangu niseme kama ingeenda mikoa yote ingekuwa jambo zuri zaidi. Niwashukuru sana wataalamu wetu na secretariat ambao mtasimamia mdahalo huu. Ninaamini matokeo yake yatakuwa mazuri, na ushindani huu ni kwa nia ya kupeleka message kwa umma juu ya kazi tuliyonayo ya kupambana na maadui wapya hawa: rushwa, dawa za kulevya na maadili na haki za binadamu na utawala bora. Niwashukuru sana walimu kwa kuwaleta wanafunzi hawa katika mdahalo huu ambao nia sio kuja, ni kupeleka ujumbe kwa wengine. Ninaamini mdahalo huu utarushwa live, lakini pia utajengewa misingi itakayekuwa rahisi kupeleka ujumbe na kuelimisha wengine ili iwe sambamba na sawia kabisa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tuongeze nguvu katika kutoa elimu ili kuzuia rushwa, ili kuzuia matumizi ya dawa za kulevya na matendo mengine yanayohusiana na utawala bora kuliko kupambana yanapokuwa yametokea.
Hao viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa wilaya ya Dodoma na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma walikuwa na haya ya kusema kuhusu mdahalo huu.
Lakini pia nipongeze sana TAKUKURU kwa kuendelea kuimarisha udhibiti wa rushwa. Tumekuwa tukishuhudia, tumeendelea kushuhudia kazi mbalimbali wanazozifanya ambazo zimeweza kuokoa mabilioni ya pesa ya nchi yetu, lakini pia kuzuia. Na niwapongeze Dodoma, hongera sana. JJ anaitwa huyu, nimesikia anasema JJ, kwa sababu hatujapata matukio mengi sana yanayopigiwa kelele ya rushwa, yapo machache, lakini kwa sababu wameweka nguvu nyingi kwenye kuzuia. Kwa hiyo ukiona uende sema hapa wadhibiti, hapana, wanadhibiti, wanazuia kuliko kupambana. Ukizuia unaokoa hela nyingi za serikali. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri na kubwa wanayofanya. Mheshimiwa Waziri, sisi pia mkoa wa Dodoma tumeendelea kuhakikisha Kwa kushirikiana na wadau wote, rushwa katika mkoa wa Dodoma inaendelea kupungua na weledi na utendaji kazi unaendelea kuimarika kama ambavyo Mheshimiwa Rais anakuwa akieleza, lakini wewe mwenyewe pia umekuwa ukisisitiza na kutoa miongozo ya namna nzuri ya kuyafanya hayo yatokee.
Nilifanya ziara na wenzangu wa kamati ya usalama kwenye tume, kwenye kituo cha madawa ya kulevya pale Itega. Kakutana kundi la vijana kama 230 hivi ambao wame reported cases za matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa sisi tukaamua tu kusummarize yote haya na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tushughulikie kero, na nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa, ametuongoza, tumeanzisha kampeni kwenye mkoa wake ya kero yako wajibu wangu. Tuseme wote, kero yako wajibu wangu. Ipo kero kubwa sana ya watu kukosa haki zao kwa kiwango ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameasisi masuala ya haki jinai na kupata maoni ya wananchi kuhusu mwenendo wa jambo hilo. Watu wengi wanapoteza haki zao kwa matendo ya rushwa. Kwa hiyo tuna haja ya kushiriki vita. Hatukushiriki vita ya kukomboa nchi yetu, hatushiriki vita ya Kagera ya Idi Amin. Angalau tuna nafasi ya kushiriki vita hii kwa kutoa tu elimu, kujenga kizazi ambacho kesho watachukia uharibifu wa maadili kwenye nchi yetu kwa maana ya mmomonyoko, lakini pia watachukia matendo ya matumizi ya madawa ya kulevya kwa sababu wanafahamu athari zake, watachukia rushwa. Sasa samaki tunamkunja angali mbichi, ndio essence ya kufanya jambo hili.
Mdahalo huu utashirikisha shule za sekondari, shule za msingi, vyuo vya kati na vyuo vikuu vilivyopo katika jiji letu la Dodoma. Washiriki wa mdahalo huu ni wanachama wa klabu ya wapinga rushwa ambao pia kupitia klabu hizo wananchi wataelimishwa kuhusu madhara ya rushwa, athari za dawa za kulevya na masuala ya maadili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano ya mdahalo huu wa mwaka 2024 utakayoyazindua leo ni matunda ya uanzishwaji kwa klabu za wapinga rushwa katika nchi yetu ya Tanzania ambacho kulianzishwa na TAKUKURU tangu mwaka 2007. Na lengo la kuanzishwa kwa klabu hizi na TAKUKURU hapa nchini ilikuwa ni kuwajengea moyo wa uzalendo vijana na kuwajenga katika uadilifu, kuongeza uelewa wa vijana katika makosa na ubaya wa rushwa, kuwajengea uthubutu na ushiriki wao katika kuzuia na kupambana na rushwa. Uanzishwaji wa klabu hizo ulitokana na TAKUKURU kuamini kwamba vijana katika taifa lolote ni rasilimali muhimu na chimbuko la mabadiliko. Hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwarithisha maarifa, uadilifu na moyo wa uzalendo katika kundi hili. Hivyo kutokana na imani hiyo na kwa kuzingatia umuhimu huo, kundi hili la vijana hususan wanafunzi katika maendeleo, jitihada za uanzishwaji wa klabu hizi za wapinga rushwa mashuleni zilianzishwa.
Je, washiriki wa mdahalo huu wana yapi ya kusema?
Langu jina ni Leagi Yohana Leagi, mwanafunzi mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Dodoma. Nimeshiriki katika mdahalo na nimependa, wengi wana maarifa, wengi wana ujuzi. Katika maujuzi haya ndipo tunapokwenda kuibua jamii iliyo bora. Ni vyema sie tukashiriki ili kuondoa zile changamoto, vikwazo na chokochoko zilizopo ndani ya jamii kupitia teto langu, teto lako, teto letu, tuijenge jamii iliyo bora.
Naitwa Queen Yoga Johannes, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Bunge, ni mmojawapo wa wanafunzi walioshiriki katika midahalo inayohusika na kuzuia na kupambana na rushwa. Midahalo hii ililenga hasa kutoa elimu kwa watu wote nchini Tanzania, yaani kuanzia elimu ya msingi mpaka elimu ya chuo kikuu. Na midahalo hii huwajenga hasa vijana katika uzalendo kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu katika kuipenda nchi yao na kuipambanua.
Kwa majina naitwa Maria Mswadi Koisa, natokea chuo cha mipango. Matarajio ya huu mdahalo ni kwamba natamani rushwa ifutike kabisa katika vyuo, rushwa, madawa ya kulevya na maadili ya haki za binadamu zingatiwe na rushwa itoweke kabisa na matendo mabaya yanayoendelea katika serikalini ili tuweze kupata uongozi bora katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Najma Rashidi, nasoma shule ya Dodoma Sekondari kidato cha tano. Mimi ni mmoja wa wadau katika klabu za kuzuia na kupambana na rushwa.
Hii inatusaidia sana hasa sisi wanafunzi kukua katika maadili na mienendo ya kujua kabisa kwamba rushwa ni adui wa haki, na inatufanya sisi kuendelea kuishi kwenye maisha yetu yale yale na mienendo ile ile ya kupambana na kuzuia rushwa kila siku.
Awali mdahalo huu ulitanguliwa na matembezi ya hiari yaliyokuwa na ujumbe mbalimbali wa mapambano dhidi ya rushwa, madhara ya dawa za kulevya, haki za binadamu pamoja na utawala bora.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.